Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. GODBLESS EJ Lema ameandika katika mtandao wa Twitter kuhusu Chama cha Demokrasia na Maendeleo na namna siasa zilivyokuwa na gharama. Ifahamike kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeanzisha kampeni kubwa mbili, ambayo kampeni ya kwanza ni katiba mpya, lakini kampeni ya pili ni operation ya Free Tundu Lissu. Nataka nisome hichi ambacho ameandika GODBLESS EJ Lema katika mtandao wa Twitter na nukuu: siasa zina gharama, lakini gharama ya kukaa kimya ni kubwa zaidi. Mabadiliko hayafadhiliwi na maneno pekee, yanahitaji kujitoa, uthubutu na sapoti ya wananchi wenye imani na nchi yao. Changia leo kusaidia operesheni ya chama nchi nzima. Tafadhali usipite ujumbe huu bila kufanya chochote, just be consider. Tafakari gharama walizolipa walioko mbele ya mapambano haya kwa ajili ya nchi yetu. Fikiria sacrifice, muda, mateso na jinsi walivyojiweka maisha yao rehani kwenye haya mapambano kwa ajili ya Watanzania wote. Je, wewe kweli unashindwa kuchangia chochote kwa ajili ya kazi hii muhimu na bora sana kwenye kizazi cha hapa cha sasa na hapo baadaye? Tafadhali tunaomba ujali, kwani mchango wako unaweza kufanya tofauti kubwa. Please something we need support. Hatuna ruzuku, lakini tuna imani pamoja na wewe. Usiseme mtu fulani atafanya, huyo mtu fulani ni wewe. Mungu abariki sana. Ameandika hayo maneno GODBLESS EJ Lema katika mtandao wa Twitter kuhusu wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waweze kuchangia chama chao kwa ajili ya operesheni mbili ambazo wamezianzisha. Operesheni ya kwanza ni katiba mpya, lakini operesheni ya pili ni Free Tundu Lissu. Na chama hicho cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa kinapitisha mchango katika mitandao ya kijamii ambao wanachangia kupitia njia ya M-Pesa, lakini pia wanachangia kupitia njia ya benki ambayo ni NMB. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika GODBLESS EJ Lema? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ni Dio TV. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.